Guys, nataka msikie mambo, sikizeni hayo
Mimi niko Lebanon na huku Lebanon, mimi huku Lebanon nilikaa for one year, na wakati nilikaa for 6 months, Waiguru wangu walikosana na Waititu wake, so Waititu akafukuza Waiguru, Waiguru akaenda akaniachia watoto, mi nikabaki huku na bwana yake.
na mtoe maoni.
Sasa bwana yake alikuwa anapita akiniguza matako, niko na ass kubwa, alikuwa anapita akiniguza matako. Sasa nikaambia agent wangu wa ofisi, agent wangu hakuna kitu alifanya, alikuwa ananiambia kila siku ati atamuongelesha na hakuna kitu alifanya. So siku moja wakati watoto walikuwa wameenda kwa mama yao weekend, mi nikabaki huku. Bosi wangu akakuja wakati nishatoka kwa bafu, like nilikuwa nimeenda kuoga wakati hayuko. So akakuja kwa room yangu akaniambia ako na $400, anataka tulale na yeye nimguzishe kasusu. So mimi kwa sababu nilikuwa nimechoka na hizi tabia zake, like anataka kuniguzishia kasusu. Mi nikasema sasa hii nayo ni mimi na yeye, kifo cha mende. Akakuja akalala juu sasa, nikasusu tuguzane kuguza sasa, nikaona huyu ananipatia minyoo, nikamgeuza upside down, so mi nikadandia juu. We lecturer, wacha nikwambie, milaya for milayas, mimi nilisugua hiyo kitu, nilimtetemesha, alilia akiniita shetani. Alitoka hapo kama ametetemeka. Tangu hiyo siku nimekaa hapa for more than 7 months na hakuna kitu amewahi nifanyia. Mshahara na nilipa vizuri. Tukipatana na yeye hivi ananiita shetani, sharmuta, anapita akinitusia, akinifokea. Ajai niguza tena na ajairudia hiyo tabia tena.
We. Is it a real story ama is something you've made up?
A real story.
So you made
Nilikula Waititu, nilimkula,
ulimdinya changu na akakupea 400,000.
nilimdinya. Yeye ndo alikuja nidinye, so kwa sababu alikuja nidinye, nilitaka kumuonyesha kwa sababu $400 alikuja nidinye, so kwa sababu mimi nilikuwa nimeona huyu amezoea tabia mbaya na hata kuwa ananizoea hivi, nikaamua na dry spell yangu nikamfunza adabu ya.
Not 400,000, $400. Ukamfunza, you taught him a lesson. Okay, thank you for sharing your story. Ah,
So wale wasichana muna
hapo kwa advice wacha. Hapo kwa advice utatupoteza. Wachia hapo. Sisterhood is happy. Ah, my goodness.
Guys, toeni maoni yenu, muniambie kama ni wewe ungefanyaje. Na wewe mwenye umesikia hiyo voice, umefikiria nini? Na langu la mwisho ni kusema wazazi mkiwa kule nyumbani, watoto wenu wamekuja huku, wako mahali fulani wanafanya kazi, kila upande ya dunia wanafanya kazi. Mjiweke kwa maombi, muombee watoto wenu, mutembee kwa maombi sana, sababu wengine wanapitia temptation zingine zenye huwezi ukaepuka, na wengine wanajitakia, na wengine ni misukumo labda zinatoka huku nyumbani wapi na wapi. So mzazi ukiwa mahali pale nyumbani unaangalia hizi video zangu, hata we mwenyewe msichana mwenye unafanya kazi, mitihani iko kila mahali, mitihani iko kila mahali. Chukua maombi ukienda mahali fulani, weka Mungu wako mbele na atakusaidia. Na ukiona wewe sasa ndio unataka umpee adabu mwenye amekutaka huyo, basi mambo ni mawili, kifo kupona. Hapo tu. Guys, dondosheni hapo comment nijue wewe kwa maoni yako umefikiria nini.